Na Beatrice Sospita Lenjila, mama wa watoto wanne ambaye pasina kujali hali ya ulemavu alionayo, anachapa kazi ya kilimo ili kujiepusha na utegemezi au kuombaomba katika jamii, lakini pia kutunza familia aliyotelekezewa na mume aliyomzalisha. Beatrice ni mkazi wa Kongwa, Dodoma. Mama huyu amekuwa akijihusisha na kilimo ambapo hulima vibarua katika kuhakikisha analisha watoto wake ambao alizaa na mwanaume ambaye alimkimbia na kumwachia familia, lakini watoto wake pia wamemletea wajukuu ambao analazimika kuwatunza wajukuu hao. Anaitwa Jumanne Mkilya, mdau ambaye amekuwa karibu na mama huyu kwa namna moja ama nyingine, amekuwa akimwonea huruma katika mazingira anayomkuta Beatrice ya utafutaji, ilhali ana hali ya ulemavu ambao kwa namna moja ama nyingine wengine hutumia kama chambo cha kutafutia hela.
Mimi nimefika kwa mamangu, kile ambacho nilikuwa na kiomba nimekipata, na hapa amesharudi nyumbani kwake. Mwanzo nilimkuta alikuwa shambani, sasa yupo nyumbani kwake. Nashukuru wadau ambaye tumemuunga mkono mama yetu, na huu ndio usafiri wake. Kwa hiyo akienda shambani anashuka kwenye usafiri, anaanza kulima. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kumsapoti, na haya ndio makazi yake. Hapa ni nyumbani kwake. Mama, una watoto?
Na watoto, na watoto wanne.
Una watoto wangapi mama? Na watoto wanne. Hapa ni kwako au kwa wanao?
Ni kwa mwanangu.
Kwa mtoto wako. Ah, mtoto wako wa kiume anakaa Dar.
Wa kiume, yeye anakaa Dar.
Hapa kajenga tu basi unakaa.
Kajenga, sasa yeye anashughulika na kutafuta.
Aha. Sawa mama. Hao watoto huyo da anafanya shughuli gani huyo mwana?
Hizi tu shughuli ndogo ndogo.
Shughuli ndogo ndogo tu. Sawa. Mama, mimi nakushukuru, tutaendelea kuwasiliana na si, toka mwanzo nilipokukuta shamba sikujua majina yako.
Ndio.
Majina yako naitwa nani?
Jina langu naitwa Beatrice Lenjila.
Beatrice Lenjila.
Sospita Lenjila.
Beatrice Sospita Lenjila. Sawa mamangu, asante sana. Na umesema una watoto wanne, wa kiume mmoja, wa kiume wawili, wa kike wawili.
Wa kiume wawili, wa kike wawili.
Baba yao yuko wapi?
Baba yao alinitelekeza tu,
Baba yao alikutelekeza tu. Yuko wapi?
Yaani hata halipo.
Hata alipo hujui. Ah, basi mama, shukurani sana. Mimi nimefurahi kwa kweli, kwa sababu nilipokukuta hali ile unapalilia, wakati kuna watu ambaye ni wazima kabisa wanakimbia, kweli
Ndiyo.
Kabisa.
nilifurahi. Ndio maana nikaamua kuwashirikisha na wadau wangu tukusaidie kupalilia, na imani hichi ambacho nimekupatia kitaanzisha kupalilia, na endapo nitapata kingine, kwa sababu bado tunaendelea kuwaomba wadau, basi nitarudi tena kuja kukuona.
Ndiyo.
Nitakuja tena mamangu.
Asante baba, Mungu akubariki.
Haya, amina mwanangu, amina, shukrani sana. Haya,
Asante sana, ubarikiwe.
haya, shukrani jamani. Na haya ndo makazi ya huyu mama, hapa ni nyumbani kwake, ndo anapoishi hapa. Nadhani mlisikia sauti ya mtoto alikuwa analia, huyo ni mjukuu wake bila shaka. Kwa hiyo shukrani sana. Kilimo maisha yetu.
Mwema yeye anafanya baba.
Kwa sababu kwani yani umenitia moyo sana. Kuna watu wengi ambao wana ulemavu kama wewe wanakimbilia mjini kwenda kuomba.
Ndiyo, ndiyo. Unajua kila mtu na fikra, na mimi Mungu ndivyo alivyonipa fikra kama hii, kwa sababu ni mwanadamu, lazima yake nifanye kazi, na wanasema maandiko matakatifu yanasema asiyefanya kazi asifanye nini?
I see. Ni sahihi. Asile.
Nikakataa kuambiwa hivyo. Kwa hiyo nikajitahidi kadri ya uwezo alivyonipa Mungu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie sana. Na hapa kwenye kulima ili shamba lako unapata chakula na watoto.
Napata kama mvua ikinyesha vizuri.
Mungu akisaidia. Basi shukrani.
Sasa kama mvua ikinyesha kidogo ndio hivyo sasa unatumia na akili. Nifanye nini?